Bana, mnyama Simba anaendelea kushusha vyuma. Nathaniel Chilambo rasmi ni mnyama. Mnyama Simba anaendelea kushusha vyuma. Nathaniel Chilambo ni mnyama Simba. Kwa hiyo ndugu yangu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Niambie ndugu yangu hapo.
Safi, uko vizuri kaka?
Mungu ni mwema, ametuamsha salama. Tunaendelea na habari za usajili kama kawaida yetu Simba.
Bwana, tunaweza tukasema mnyama amekasirika. Mnyama yuko mawindoni. Nathaniel Chilambo rasmi ni mnyama. Kwanza umepokeaje utambulisho wa Nathaniel Chilambo?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu tunafanya maboresho ya kikosi chetu. Sehemu yenye mapungufu kuongezea nyama ili kuendea msimu ujao. Na Chilambo ni swala lilikuwa ni swala la muda tu kutangazwa, lakini swala lake lilikuwa limeisha muda mrefu sana. Na watu wengi hawamzungumzi sana kwa sababu hakupata nafasi ya kucheza pale Azam na majeruhi yalikuwa anamwandama hapa na pale, lakini sasa hivi yuko vizuri na nadhani atafanya kazi yake Simba Sports Club.
Unadhani ni usajili sahihi ndani ya klabu ya Simba?
Ya, ni chaguo sahihi kwa sababu mimi naamini kwenye viongozi wetu, lakini pia kocha yupo, kwa sababu usajili unahusika pande zote mbili, kocha pamoja na viongozi. Kocha amemuona na akasema kwamba anafaa kuja kutusaidia msimu utakaoanza 26 27. Yeah.
Bana, kabla ya Nathaniel Chilambo hapo jana tulishuhudia usajili wa mchezaji Kelvin Nashon. Ulikuwa ni usajili wa namna gani pia?
Kiungo mgumu mwenyewe anakuambia huyo. Lakini tumepata kiungo bora kwa sababu tuna Kagoma. Watu wanasema mbona tuna Kagoma, kuna anakuja na yeye tena inakuwaje, pia kuna yule mdogo wetu mwingine kutoka Coastal Union tumtoa. Kwa hiyo watu wengi wanahoji, lakini ni viungo watatu tofauti na kila mtu ana staili ya uchezaji wake. Sio unavyomuona Chilambo, unavyomuona Kevin, unavyomuona Kagoma, ni watu wawili tofauti japo wote wanacheza kiungo cha chini. Kevin una kitu ataje kutuongezea Simba, hasa kwenye yale mapambano, yani kwenye bato za katikati. Hiyo jamani hatari rafiki yangu. Ana roho ngumu na ukiangalia hata ile weight yake unamwona ni mtu wa kazi kweli kweli. Simba amepata mtu na nadhani atakuja kutusaidia msimu utakaoanza huu kabisa.
Simba amepata mali.
Tumepata mali, sio mali ya masiala masiala, ni mali. Alafu watu wanachukua rahisi, sio kwamba tulikuwa tunamweza sisi peke yetu. Timu nyingi kwa zinamtaka. Yule amekataa ofa hadi ya nje. Amekataa ofa ya nje kwa ajili ya Simba. Kwa nini? Yaani watu wanachungulia wanaona kwamba Simba hii haitengenezwi. Simba inaboreshwa. Simba haitengenezi, bali tunaongezea nyama kwenye sehemu zile ambazo zenye mapungufu. Yeah. Haitengenezwi. Unajua kuna watu wanatengeneza timu sasa hivi. Unalielewa hiyo? Maana wamesafisha karibu nusu ya timu wametoa. Lakini si Simba hata kwenye wachezaji wa ndani na wa nje hawafiki 8 tutakao sajili msimu huu. Yaani ndani pamoja na nje hawafiki 8 tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo ni sehemu tu ambayo ya mapungufu kidogo kidogo tutaongezea. Timu yetu sisi iko vizuri naamini. Yeah.
Usajili ambao mnyama Simba amekwenda kufanya msimu huu, unamwona wapi mnyama msimu unaokuja?
Cha kwanza tumuombee kocha wetu Steven Barker aendelee kubaki Simba kwa sababu yeye ndio mbeba ramani ya Simba sasa hivi, kwa sababu akisema naye aondoke kama alivyoondoka Fadlu atakuwa ametuacha tatizo kubwa sana, kwa sababu tunamshirikisha kwenye usajili. Ushanielewa? Kwa hiyo atakapokuja kuondoka katikati athari yake itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwanza cha msingi viongozi wahakikishe Barker ameendelea kubaki Simba zaidi ya msimu mmoja, ili tuione Simba ambayo ile bora na kila mtu ambaye anaitarajia kwenye masikio yake kuiona Simba Sports. Lakini akiondoka tutakuwa tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Sasa msimu ulivyoanza tuliathirika baada ya kuondoka Fadlu. Kwa hiyo leo hii tuna cha kwanza cha kumlinda ni kocha wetu Steven Barker. Anatakiwa abaki ndani ya klabu ili atutengenezee timu yetu ambayo iwe bora zaidi na iwe tishio ndani na nje ya Afrika.
Sawa, mnyama anaendelea kushusha vyuma, lakini pia ametoa thank you kadhaa kwa wachezaji ambao alikuwa nao msimu uliopita. Katika thank you ambazo mnyama ameachana nazo, amezitoa kwa wachezaji, ni thank you gani ambayo unasema kwamba hapa kweli huyu mchezaji ameniuma kuondoka ndani ya Simba?
Kiufupi hakuna. Kwa sababu nakwambia hakuna. Wapo wachezaji wazuri wameachwa Simba na wapo kuna wachezaji ambao walikuwa na hawa hakuna msaada aina yoyote. Lakini kiufupi wote walikuwa hawapati nafasi. Yaani walioondoka hata kama wana uwezo walikuwa hawana nafasi ndani ya Simba. Kwa hiyo nadhani walikuwa wanaziba nafasi. Bora tuwatoe waende wakatafute nafasi sehemu nyingine, tuwalete watu ambao tunaona moja kwa moja wanataka kutufanyaje wakatusaidia. Mfano tunamzungumza kama Nabi Kamara, Zingala player, lakini hakuwa na nafasi ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo ukiendelea kubaki nayo ni kuendelea kubaki na mzigo ambao hauna faida juu yako. Kwa hiyo ni bora kumuondoa akaja mwinginewe, inawezekana akapata nafasi ya kuja kuperform na yeye. Kwa hiyo Nabi Kamara unaamini kabisa hata kama atatoka Simba hataenda mbali zaidi ya hapa nchini, atapata timu nadhani atacheza. Na kuna habari zinamhusisha Kante. Kante kiungo bora kabisa. Kiungo bora. Akiondoka Simba, mimi naamini Itakuwa shida. Mimi naamini bado ana nafasi ya kubaki na anaweza kutusaidia. Kusitoshe ndio msimu wake wa kwanza ambao uliokwenda kuisha huu, si ndio? Kwa hiyo tumpe nafasi. Anawezekana akaenda kwa zaidi ya mwaka huu ambao uliokwenda kuisha.
Sawa, rasmi sasa ratiba ya ligi kuu ya Tanzania bara imetoka na ngao ya jamii mnaanza tarehe 18, tarehe 12 mwezi wa 8, huku dabi ya Kariakoo tarehe 10 mwezi wa 10, then tarehe 6 Februari 2027. Wana Simba mmejiandaje?
Sisi tumejiandaa, ila wasiwasi wangu mimi mmoja tu, ili ratiba itaendelea kuwepo kama ilivyo. Sio, unaelewa? Yaani ratiba imetoka vizuri, lakini siamini kama michezo itaenda kuchezwa kama tarehe ilivyopangwa kwenye ratiba. Sitaki kuamini hilo na nitakuwa mtu wa mwisho. Ngao ya jamii sina shaka nayo. Ila hii dabi ya mwezi wa 10 tarehe 10 siamini kama itakuja kuwepo tarehe hiyo hiyo na mwezi huo huo, kwa sababu naijua bodi yetu.
Unamwogopa Young Africans?
Labda wao tuwaulize. Sasa sisi tunamuogopa, sisi msimu huu tumemfunga kwenye mechi za ligi, kapata alama ngapi kwetu? Tumefuna alama wote mbili mbili, moja, si ndio? Moja moja. Ina maana alama mbili kila mtu, si ndio? Sasa tunamuogopa kwa lipi? Finali tumemfunga. Na yeye ndo anabaki na kumbukumbu mbaya. Maana Simba amecheza fainali mbili msimu huu. Amecheza fainali ya Mapinduzi, sawa? Amecheza fainali ya kombe la CRDB na zote amechukua, na zote amewafunga watu ambao ni wapinzani wake kwenye ligi kuu. Kwa hiyo wao ndo wana kumbukumbu mbaya, au yeye Yanga ndo ana kumbukumbu mbaya ambayo ya mchezo ambao ndani yake kuna kitu. Yaani kwamba mechi anayeshinda anaondoka na kombe. Changamoto ni kwao. Kwa hiyo sisi hatuna hofu nao, tunasubiria tarehe ifike tukipige.
Wakati wowote unamhitaji Young Africans.
Hata sasa hivi tena ikiwezekana tutafute mechi kwanza ya Mchangani tucheze, alafu tuende kwenye ngao ya jamii. Tutafute mechi ya Mchangani tucheze, alafu tuende kwenye ngao ya jamii ili tuelezane vizuri. Inawezekana tukiwafunga kwenye Mchangani hapa wakaenda kuboresha kikosi chao. Lakini ukisema waje kama wanataka kuja, kitawakuta jambo.
Kabisa.
Litawakuta jambo. Si msimu huu tumepania baba. Wao kipindi wanajenga, sisi tunafanya maboresho. Vitu viwili tofauti.
Vitu viwili?
Tofauti. Wao wanajenga, sisi tunafanya maboresho ya timu yetu. Yeah.
Sugar Boy wamemtambulisha Young Africans.
Chuga Boy. Mtoto mwenye kipaji, mchezaji mzuri, lakini sasa shida ni moja. Kuna mtu ambaye anaitwa, mtoto mmoja walimchukua kutoka, nakumbuka anaitwa, jina lake limenitoka, au alimtoa Zanzibar. Ni mzuri, alikuwa mzuri sana. Anajua sana mpira, lakini cha ajabu hata mechi 5 za ligi sijawahi kumuona akicheza. Mechi 5 za ligi sijawahi kumuona akicheza. Sasa na hofu na huyu mtoto anayekwenda pale, kazi itakuwa ni ngumu kwake.
Ila kwa uwezo
Uwezo anao na ndio maana nadhani umemsajili.
bonge la mchezaji.
Mchezaji umepata mchezaji mzuri, shida kuperform katika klabu yao ndio changamoto. Na kocha wao sasa shida yenyewe, jina lake lenyewe unalijua? Hapo ndo changamoto.
Hapo ndo shida hapo.
Sasa hiyo sielewi itakuja kuwaje. Yaani ukikasirika wewe umemtaja kocha wa Yanga. Ukikasirika ushamtaja kocha wa Yanga. Changamoto sana.
Changamoto hiyo.
Kwa hiyo niwaambie wasiangalie tu kusajili peke yake, haitoshi. Waangalie matatizo ya timu yao. Unajua wanaenda kusajili wachezaji wazuri, ndiyo shida ya timu yako. Unaenda kumchukua namba 6, ndio ilikuwa changamoto katika timu yako? Jibu hapana. Hiyo inakuja kuja kuasili baadaye. Simba unaweza kuona usajili wao wanaofanya, unaweza kuona kawaida, lakini wao wanaenda kutibu matatizo yao ambao wanahisi msimu ulioisha ulikuwa unafanyaje, unawasumbua. Kwa sababu sio kila dawa ya gari ndio inaenda kutibu matatizo yako. Sio, unaelewa? Tafuta dawa ambayo inaendana na ugonjwa wako uliokuwa nao unaokusumbua. Sasa Yanga wanachokifanya wao wanajua tu kwamba mseto shilingi 3000, afu na dawa inauza shilingi 10,000. Sasa mseto ndio dawa ya malaria. Hiyo dawa inauza shilingi 10,000 sio ya malaria. Kwa hiyo unaweza kaja kwa meza ukasababisha tatizo lingine, sio kutibu tatizo. Kwa hiyo Simba sasa tunachokifanya ni kufanya kutibu matatizo yetu ambayo yale ya msingi yalikuwa yanatusumbua msimu uliokwisha, kwenda msimu huu yawe yameisha kabisa.
Sawa. Simba Day kufanyika jijini Dar es Salaam. Umeipokeaje hili?
Hili jambo lilikuwa linaniwazisha sana. Maana uzinduzi unaenda kufanyika Arusha, lakini kilele chake nilikuwa sijui kinafanyika wapi. Kwa hiyo ilikuwa uzinduzi wa Arusha, isije kashangaa na hii yenyewe kilele kafanyika wapi? Arusha hapo hapo. Lakini leo ratiba ilivyotoka, moja kati ya watu ambao wana furaha, nadhani mashabiki wa Simba wote tunafurahi kwamba mechi kubaki Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio Simba na Simba ndio Dar es Salaam.
Wana Simba wamepokea kwa mikono miwili kabisa.
Tumelipokea kwa mikono miwili kabisa, yani tunajiandaa na kwa ajili, kwa sababu kuanzia ngao ya jamii, mechi ya dabi, sijui na ndio uwanja tutakaotumia kama uwanja wetu wa nyumbani, shamba la bibi maarufu kama uwanja wa Uhuru.
Shukrani sana.
Asante sana.